Njia ya kwanza ni who to save us, ni nani wa kuja kutusaidia. Wewe ni kijana wa kiume au kijana binti wa kike, umeshapata ufahamu sasa hivi, umeelewa mazuri na mabaya, umeelewa kwamba namna ya kurun hapa lazima kuwa na pesa. Umegundua kwamba kuna vitu vingi umevimiss kwa kutokuwa na pesa, kutokuwa na pesa, kutokuwa na nguvu ya kiuchumi. So lazima ufahamu nani wa kuja kukusaidia kukutoa sasa kutoka kwenye hii tatizo ambalo umegundua unalo kwenda kwenye kuweza kupata ufumbuzi wa jambo ambalo linakuta, especially swala lako la kiuchumi. Ile system ya kizamani ambayo ipo mpaka sasa hivi na run hata kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu sisi tumeambukizwa hiyo hiyo traditional way. Ili uweze kutoka kujikwamua, lazima uende shule. Ukitoka shule twende shule. Ukitoka shule ya sekondari lazima uende shule ya msingi, shule ya sekondari. Ukitoka shule ya sekondari uende high school, advanced level. Ukitoka advanced level uende chuo kikuu. Ukitoka chuo kikuu uende kupata ajira. Na sasa hivi ajira hamna, inabidi tukajitolee sehemu kwa muda mrefu ambako tujifunze kupata ujuzi. Tutatumia muda mwingi kujifunza. Ukiweza kujifunza kwa muda mrefu tena unajitolea na hamna pesa unaolipwa au pei pesa kwenye kujitolea, unajitolea bure, na ukirudi nyumbani kila mtu anakuangalia, kijana wetu amemaliza shule, kijana wetu amemaliza chuo. Hakuna mtu ambaye anajua kitu unachopitia, na wanaamini hiyo ndio njia pekee ya wewe kuweza kutoboa kimaisha, which is totally wrong, my brother. This is totally wrong, my sister. This is totally wrong. Huu ni uongo. Hii ni traditional way ambayo tumeikuta na tutumiamini hivyo.